Hello mtazamaji wa tmedia, Natasha Mkama kama kawaida na Gospel Info. Gospel Info leo unajua kuna nini? Unajua kuna kitu gani unachotaka kujua ambacho hujui? Ngoja nikujuze. Nabii Mkuu Geordavie awapa Christina Shusho na Rose Muhando milioni 10 mbele ya waumini wake. Hii ni baada ya Shusho kuimba nyimbo yake ile aliimba akapela ya Nipe Macho Nione. Baada ya Shusho kuulizwa na Nabii Mkuu, nikupe nini? Akasema, baba nipe nguvu. Geordavie akamwambia, aha, nikupe nguvu, basi niimbie Nipe Macho Nione, maana nyimbo hii ya Nipe Macho Nione naipenda kweli kweli. Na Christina Shusho bana aliweza kuimba akapela hiyo ya Nipe Macho Nione. Nabii Mkuu akafurahishwa kweli kweli. Unajua Nabii Mkuu alimwambia nini Christina Shusho? Shusho alichoka baada ya kuambiwa na Nabii Mkuu kwamba kwa kipande hicho tu ulichoimba nakupa milioni 10. Shusho akashangaa na kufurahi kweli kweli. Lakini Shusho bana akaomba kitu kwa Nabii Mkuu. Akamwambia, baba, nakuomba wewe unatuhudumia sana sisi, kila siku unatuhudumia sisi na sisi tunataka tukuhudumie. Unadhani Shusho anataka amuhudumie Nabii Mkuu kwa namna gani? Au ilikuwa ni njia mojawapo ya kumwalika Nabii Mkuu katika lile jambo kubwa linalofanyika pale Mlimani City ile siku ya tarehe 9 mwezi wa 4 kwenye mtoko wa Pasaka? Wao unadhania kwamba Nabii Mkuu anaweza akatoka zake Arusha akaja Dar es Salaam katika event hii kubwa ya mafahali wao wawili? Tutaenda kuona, tutaona hiyo siku. Huu ni mtoko mkubwa, mtazamaji wa tmedia, ambao mafahali wawili wanaenda kukaa ndani ya zizi moja. Utaenda kujua, utajua ujui, mafahali wawili wanaenda kukutana zizi moja hapo. Huyu si mwingine ni Rose Muhando pamoja na Christina Shusho. Nikutakia siku njema, usiache kusubscribe, kulike na kucomment.